وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tawfiki yake amejumuisha katika majlisi hii kwa siku ya leo. Lengo na dhumuni tukumbushane sehemu katika mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na bila shaka majlisi hii tuliyokaa ni majlisu khair, kwa kuwa tutakachojifunza kinahusiana na dini na kinatusaidia vile vile katika kuitambua dini yetu. Leo tutamili katika upande wa historia, kwani historia ni mrengo muhimu katika kuitambua sheria, na hata Uislamu mpaka hapo ulipofika kwetu umefika kwa njia ya historia. Yani watu wa Ameriki wamejifunza mpaka ukafika wakati huu ambao sisi tupo tunaelezewa qala Rasulullah kadha, tunasimuliwa. Hatukuwepo wakati huo aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kupitia historia ndiyo tumemjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kupitia historia ndiyo tumewajua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo historia ni suala muhimu ambalo Muislamu anatakiwa alitambue, na dini hivi sasa imechafuliwa kupitia historia. Yameingizwa katika dini yasiyokuwa sahihi na yale ambayo ni sahihi yakaharibiwa. Watu wameharibu kwa namna gani? Kwa kupitia historia. Zikaingizwa ndani ya historia riwaya ambazo si sahihi, zikaingizwa ndani ya historia riwaya za kutunga, mpaka ikatufikia sisi sehemu katika historia ambayo tayari imeshachakachuliwa. Na unapopata historia iliyochakachuliwa, tafsiri yake ni kwamba elimu yako vile vile itakuwa ni elimu iliyochakachuliwa. Hivyo basi kuna umuhimu wa Islamu turudi katika historia ili tujue yale ambayo ni muhimu kuyatambua katika historia. Leo natahaddath an al-Imam ash-Shafi'i. Leo tutazungumzia au tutamzungumzia biidhnillahi ta'ala mwanachuoni fahali katika mafahali wa elimu, beberu katika mabeberu ya elimu, fakhri ya umma, nyota ya zama zake na baada ya zama zake, al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala. Walakin siku zote tunapomzungumzia al-Imam Shafi'i lazima tutengeneze sababu ni kwa nini tunamzungumzia al-Imam Shafi'i, ili hali yeye ni mmoja katika wanachuoni wa kifiqhi wenye madhehebu manne maarufu, na yeye si wa kwanza bali ni karibu na wa mwisho. Wa kwanza ni al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, ambaye amepatikana katika zama hizi vijana waliokosa adabu wakamsema vibaya al-Imamu Abu Hanifa kwamba si katika wanachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Anayemtoa Abu Hanifa katika listi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa huwa aula bil khuruj minhu, yeye ni aula kutoka kuliko al-Imamu Abu Hanifa. Naam, al-Imamu Abu Hanifa hatukatai kwamba ana zallat, ana makosa kama walivyo wanachuoni wengine, kama walivyo wasomi wengine, lakini kibaru ulama akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wanamzingatia kwamba al-Imam Abu Hanifa ni min ulamai ahli sunnati wal jamaa.
Kwa hiyo wa kwanza ni al-Imam Abu Hanifa. Taban nahnu lasna fi sadad al-hadith anhu, tusijisahau tukazungumza zaidi kuhusu Abu Hanifa leo, si uga wake. Wa kwanza ni al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, wa pili ni al-Imam Malik ibn Anas, wa tatu ni al-Imam Shafi'i, wa nne ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini kwa nini leo tumemteua al-Imam Shafi'i awe ndio pambo la majlisi ya leo? Li asbab. Tumemchagua al-Imam Shafi'i kwa sababu miongoni mwa hizo, Tanzania hii tunayoishi asilimia kubwa wanajinasibisha na madhehebu na misimamo ya al-Imamu Ash-Shafi'i, na imekuwa al-Imamu Shafi'i ndiyo kivuli cha kujifichia kwa wale ambao wanafanya mambo ya bid'a. Kwa nini mnafanya hivi? Haya ndiyo madhehebu yetu. Madhehebu haya imamu wake nani? Al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo kila baya, kila la kizushi, kila la kibid'a limewekwa juu ya mabega ya Imamu Shafi'i. Kwa hiyo kuna umuhimu tutambue vile vile Al-Imamu Shafi'i anahusika na hizi tuhuma za kibid'a bid'a, kwamba kila jambo ambalo hadithi yake ni dhaifu, nani kasema? Al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo unakuja umuhimu wa kumzungumzia Al-Imamu Shafi'i kwa mtazamo huo. Lakini kwa mtazamo mwingine, kwa nini tunamzungumzia Al-Imamu Shafi'i? Tunamzungumzia Al-Imamu Shafi'i kwa sababu ndiye imamu ambaye kapata bahati ya kusingiziwa mengi maovu katika zama zetu. Na waliomsingizia Al-Imamu Shafi'i wamemsingizia kwa kutokujua, kwa ujinga, kwa ujahili, mpaka mambo haya yaliyosingiziwa watu wamekuwa wanarifu. Kwa nini unafanya hili? Haya ni madhehebu ya Imamu Shafi'i. Umesoma kitabu gani? Hivi ndivyo tulivyowakuta wazee wetu wanafanya. Hakadha wajadna abaana au inna wajadna abaana kadhalika yafalun. Imekuwa ndiyo hoja. Kwa nini? Kwa sababu zama zimekuwa zimetaqaddam, mpaka yale mambo yaliyoegemezwa kwa Imamu Shafi'i zikafika zama yakaonekana kuwa ndiyo sunna, ndiyo mambo ya kawaida na ndiyo msimamo sahihi wa Imamu Shafi'i. Ma'al asaf, mpaka mambo ambayo yako nje hata na mambo ya kizushi, inawezekana anafikia katika daraja ya haramu, lakini yakishavishwa libasul Islam, imamu wa kusingiziwa ni al-Imamu Ash-Shafi'i. Tarabu siku hizi inaitwa ni nyimbo za Kishafi, yani madhehebu ya Imam Shafi yanajuzisha tarabu. Washiria mbali madhehebu, tarabu katika Uislamu haipo. Tarabu haina uhusiano na Uislamu, hata kama wanaoimba ni Waislamu. Maana yenyewe wapenzi wa tarabu wanasema hata ukiangalia waimbaji wamejistiri kidogo, wamevaa nguo mpaka wanaziburuza katika kuandika wao, maana utasikia ya Manani ya Latifu, Kiislamu Islamu kabisa. Kwa hiyo hizi nyimbo zinaendana na madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i. Kwa hiyo kuna mingi ambayo Imamu Shafi'i kaekewa kwamba ameyajuzisha na ni sehemu katika dini, ile hali ya Imamu Shafi'i bari'un min kulli dhalik, yuko mbali na yote hayo. Lakini sababu ya mwisho, sisi ahlus sunnati wal jamaa au almuntasibuna ila sunna, kwa kuwa hatumjui pia kwa undani alimamu Shafi'i, mara nyingine tunakosa nguvu ya kumtetea kwamba hili si lake, huu si msimamo wake. Na inawezekana kabisa ukaonyeshwa kitabu kilichotungwa na msomi katika wasomi wa madhehebu hayo kwamba huu ndio msimamo wa Imamu wa Shafi'i, na ukishaonyeshwa kitabu unanyong'onyewa. Lakini kwa haya ambayo insha Allah tutayasema leo yanaweza yakakupa nguvu, kwa kuwa utamjua ni nani al-Imamu Ash-Shafi'i. Nisimalize muda wa muqaddima, tuingie mubashara katika zile dondoo. Hatuwezi kumzungumzia al-Imamu Shafi'i yani kwa mapana yake, tutanyofoa nyofoa tu baadhi ya dondoo. Nakumbuka mimi nimemzungumzia al-Imamu Shafi'i kutumia kitabu hiki hiki kwenye takriban masaa 5, sio yenye kufuatana, yenye kuachana. Yani ilikuwa ni mihadhara ya siku 10, kila siku nusu saa, Tunamzungumzia Alimamu Ash-Shafi'i. Pamoja na hivyo ikawa tuna mengine ambayo tunayachaacha, tunadondoa yale ambayo ni muhimu. Kwanza unatakiwa umjue Alimamu Shafi'i ni nani. Jina lake kamili anaitwa Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi' ibn Sa'ib ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Ashakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana mashafi wote ni masharifu, kwa sababu nasaba ya Imamu Shafi'i ni nasaba ya kisharifu. Kuanzia Hashim tayari naungana nasaba hii na nasaba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na unapotaja tu Kilab, alhamdulillah, Waislamu wote wanajua huyu Kilabu ni babu wangapi katika nasaba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu wangapi huyu? Aljaddul khamis wa huwa Kilab. Kwa hiyo Kilabu naye yupo vile vile katika nasaba ya Alimamu Ash-Shafi'i. Maana ya haya maneno, Alimamu Shafi'i ni Mwarabu pure, ni Mwarabu halisi. Lakini mwanachuoni Abdul Ghani wakati anaendelea kuielezea nasaba ya Alimamu Shafi'i kwenye kitabu chake alichokipa anwani hiyo hiyo Alimamu Shafi'i, akasema baada ya kutaja nasaba yake, mimi nimeishia kwa Kilabu, yani uko mbele utaendelea mwenyewe kama unavyoendelea kwa Mtume, yani Ibn Murra, Ibn Ka'b, Ibn Lu'ay, Ibn Ghalib ila yaumi al-qiyama. Akasema huyu Alimamu Shafi'i alimul asr, ni msomi wa zama zake, nasirul hadith, mtetezi wa hadithi. Mtetezi wa hadithi maana yake alikuwa anajua elimu ya hadithi, ilmu alhadithi diraya, anajua hadithi gani inapokuwa na vitu gani ni sahihi na hadithi inapokosa vitu gani inakuwa ni hadithi dhaifu. Tofauti na wale ambao wanajinasibisha hivi sasa na madhehebu ya al-Imamu Ash-Shafi'i katika elimu ambazo hawana, na kama wanazo binisbatin dhaila, kwa kiwango cha chini sana, ni ilmu alhadithi diraya. Ilmu alhadithi diraya, yani kwa lugha maarufu mustalahu alhadith, ile elimu ambayo inakufanya ujue uhalisia wa sanad na uhalisia wa matni, kwamba sanadi hii imekaa vizuri na matni hii imekaa vizuri, hivyo basi hadithi hii ni sahihi, au hii sanadi imekaa vibaya, matni hii ni mbovu, hadithi hii ni dhaifu. Hawa ambao wanajinasibisha na madhehebu ya Imamu Shafi'i asilimia kubwa ni madhaifu katika suala hili, na mara nyingine hata ukiwaambia hii hadithi dhaifu, wanaona kama vile wanamkosea heshima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanastaajabu, hivi maneno ya Mtume yanaweza akawa dhaifu? Wanashangaa, maneno ya Mtume dhaifu kweli? Ni hamna adabu, hampendi Mtume. Wewe ndiye ambaye elimu yako nakisi. Kwa hiyo Imamu Shafi'i alikuwa ni nasirul hadith, mtetezi wa hadithi, msomi wa hadithi, faqihul milla, lakini vile vile ni faqih katika Uislamu. Alikuwa anahesabika kuwa ni faqihi mkubwa. Kunia yake ni Abu Abdullah Al-Qurashi. Huyu ni Mquraish nasaban, ni Mquraish. Na Quraish mnajua nyinyi ni afdalul arab. Thumma al-Muttalibi al-Shafi'i al-Makki, lakini vile vile ananasibishwa na Banu Abdul Muttalib, Banu Shafi'i, mwenyeji wa Makka. Hajazaliwa Makka Imamu Shafi'i, lakini asli ya wazee wake ni wapi? Asli ya wazee wake ni Makka. Kwa hiyo Makka ndiyo nyumbani. Hiyo sehemu nyingine aliyozaliwa kazaliwa tu. Kuna watu wamezaliwa hapa lakini asili yao ni wapi? Kondoa. Kwa nini nimetaja Kondoa? Haya, twende kwa mfano Kondoa. Kwa hiyo hata ukiulizwa wewe nyumbani wapi? Matejeo. Wewe Matejeo tunajua Matejeo unaishi. Nyumbani wapi? Nyumbani Kelema. Hapo sawa umepatia. Kwa hiyo Alimamu Shafi asili yake ni mji mtakatifu wa Makka, lakini kuzaliwa amezaliwa Gaza. Amezaliwa Gaza. Mji wa Gaza si mji mgeni katika masikio yetu. Gaza Palestine kule.
Amezaliwa wakati gani alimamu Ash-Shafi'i au amezaliwa mwaka gani? Imekuja katika kitabu kinachoitwa Tawali Ta'sis, ukurasa nambari 49. Anasema mtunzi wa kitabu, wa amma zamanu maulidihi, ama wakati wa kuzaliwa alimamu Shafi'i, falam yukhtalaf fihi bal ittafaqu alayhi, wanachuoni hawakukhtalifiana bali wameafikiana. Na anasema alimamu al-Hakim an-Naisaburi, la a'lamu khilafan annahu wulida sanata 50 wa 100. Hakuna ikhtilafu baina ya wanachuoni kwamba alimamu Shafi'i amezaliwa mwaka 150 Hijria, mwaka 150 Hijria. Qala wa huwa al-aam alladhi mata fihi Abu Hanifa, na ndio mwaka aliyofariki al-Imamu Abu Hanifa. Akasema al-Hakim fihi latifa, katika huu mgongano, huyu anakufa huyu anazaliwa, kuna siri kidogo. Anasema fihi ishara ila annahu yakhlufuhu fi fanni, kuna ishara kwamba al-Imamu Ash-Shafi'i atamrithi al-Imamu Abu Hanifa katika fani aliyokuwa nayo ambayo ni fani ya fiqhi. Na imekuja katika baadhi ya riwaya annahu wulida fi al-yawm alladhi mata fihi, kwamba al-Imamu Abu Hanifa amezaliwa siku, yani al-Imamu Shafi'i amezaliwa siku aliyokufa al-Imamu Abu Hanifa. Imekuja baadhi ya riwaya kwa tahdidi hiyo. Imekuja kwenye kitabu Manaqibu Ash-Shafi'i, anasimulia mwanafunzi wake Ar-Rabi' ibn Sulaiman, anasema wulida ash-Shafi'i yawma mata Abu Hanifa, amezaliwa al-Imamu Shafi'i siku alipokufa Abu Hanifa. Lakini wanasema wanachuoni, maneno mfano wa haya huwa yanakubali tafsiri, kwa sababu mara nyingine Waarabu hutaja siku lakini lengo lao ni zama au ni mwaka. Kwa hiyo anasema hatuna uhakika kwamba ni siku hiyo hiyo, lakini tuna uhakika kwamba ni mwaka huo huo, yani mwaka 150 aliyofariki al-Imamu Abu Hanifa ndio mwaka huo huo aliyozaliwa al-Imamu Ash-Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i alikuwa ni yatima, maana yake alilelewa na mama yake. Wanaelezea wana historia wakisema mata abuhu shaban, alifariki baba yake akiwa yeye bado ni kijana. Fanasha yatiman fi hajri ummihi, kwa hiyo akakulia katika uyatima akiwa chini ya mama yake. Mama yake akaona hapana, nikimlea peke yangu huyu na mimi niko Gaza nitamshindwa. Kwa hiyo ikabidi afunge safari kurudi katika mji wa Makka ambako ndio kuna ndugu jamaa na wazee ambao wanajuana, watamsaidia katika kumlea na kumsimamia al-Imamu Ash-Shafi'i. Nafikiri hiyo katika nasaba yake inawezekana ikawa inatosha. Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi'i ibn Sa'ib ibn Ubaidi ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib. Al-Imam Shafi'i alikulia katika himma ya kupenda elimu akiwa bado ni mdogo, na hii ni miza ya wanachuoni wa zama hizo, historia yao ya kuanza kujifunza elimu ya sheria, wengi wao wanaanza wakiwa wadogo, na walikuwa wanachoanza nacho ni kuhifadhi Qur'an. Bali walikuwa baadhi ya mashekhe hawamkubali mwanafunzi kama hajahifadhi Qur'an. Anapokuja kujiunga kwenye madrasa yake, umehifadhi Qur'an? Hapana, anamwambia nenda kwanza kahifadhi Qur'an, alafu ndio uje uendelee na masomo mengine.
Anasema Abdullah ibn Abbas, man qaraa al-Qur'ana qabla an yahtalima fahuwa mimman utiya al-hukma sabiya, atakayehifadhi Qur'ani kabla ya kubaleghe, huyu anaingia katika wale ambao walipewa hikma wakiwa bado ni wadogo. Kwa hiyo Imamu Shafi'i ni mfano mwingine wa wanachuoni wa kale ambao waliingia katika majali ya elimu ya kisheria wakiwa bado wadogo. Wanasema wanahistoria, qaraa al-Qur'an wa huwa ibnu 7 sinin, alihifadhi Qur'ani wakiwa na miaka 7. Alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7. Miaka 7 wa zama hizi bado anakojoa kitandani. Miaka 7 wa zama zile anahifadhi na anasoma Qur'an. Inawezekana zama zetu zina changamoto kidogo. Miaka 7 anatakiwa awe darasa la kwanza kama sio la pili. Ndivyo ama sivyo? Sasa Qur'ani hiyo atahifadhi wapi? Hii ni changamoto ya kitaifa. Lakini pamoja na hivyo bado mzazi unatakiwa upambane. Wengi katika wazazi maal asaf, hususan wale ambao wamejaliwa uwezo, wanaangalia tu shule gani inafanya vizuri ili mtoto wangu afaulu vizuri. Haijalishi shule hiyo ina maadili, panasomwa dini, hapasomwi, bali wengine wanakuwa wanazikejeli shule hizi ambazo watu wanasoma dini, kwamba shule zenu hazifanyi vizuri. Kwa hiyo mimi napeleka kule ambako mtoto anafanya vizuri. Huyu mtoto unamgharamia, unatoa hela nyingi akasome elimu ya mazingira, lakini hatojua nini maana ya baba, nini maana ya mama, ipi nafasi ya baba, ipi nafasi ya mama. Mtoto huyu baadaye anakuwa ni bomu katika maisha yake. Kwa hiyo alhamdulillah, hivi sasa tuna integrated schools ambazo zinachanganya masomo. Tunashauri kwa wale ambao wana uwezo wa kumudu shule hizi, pasi na kuangalia performance ya masomo ya mazingira ikoje, lakini wakimbilie kwa ajili ya kupata ile fursa kwamba mtoto wangu anasoma elimu ya mazingira, lakini anaonja pia elimu ya dini. Kuna kheri nyingi na kuna kheri kubwa. Leo mzazi yuko tayari kutoa mpaka milioni 30 kwa mwaka kwa ajili ya kumfundisha mtoto wake elimu ya mazingira. Anaona hii ndiyo fahari, kwa sababu mtoto huyu atakuja kuwa na CV nzuri baadaye, akiwa kiongozi, akiwa mtu mwenye heshima zake, kwamba alisoma shule fulani, alisoma shule fulani, alisoma shule fulani. Yes, huyu mtoto kapitia shule zenye akili. Lakini mtoto unamweka mbali na mazingira ya kuijua dini yake, unamweka mbali na mazingira ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Shafi'i qara al-Quran wa huwa ibnu 7 sinin, amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7. Mimi nimehifadhi Qur'an nikiwa na miaka 13. Hatujaachana sana na al-Imam Shafi'i. Wa hafidha al-Muwatta, na akahifadhi kitabu al-Muwatta wa huwa ibnu 10, akiwa na miaka 10. Amehifadhi kitabu al-Muwatta cha al-Imam Malik, kitabu kikubwa kilichokaa katika mfumo wa hadithi na fiqh, amekihifadhi chote. Zama hizi wanasema mtoto anaweza akapasuka kichwa, usimu overdose. Akitoka shule kachoka, anatakiwa alale kidogo. Hakuna kulala, anatakiwa akasome. Kana mtoto anatoka saa 10, kuna madrasa mtaani hii neema, peleka mtoto akasome. Lakini mzazi huruma, jamani, kakesha huyu shule, homework, kichwa kiko baridi. Hiki kichwa kina uwezo mkubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Kichwa cha binadamu mpaka anakufa hajamaliza nusu yake kutumia, ili akili yake na nguvu ya kuhifadhi, hawezi kujaza hata nusu mpaka anakufa. Na kawaida huwa inajiformat yenyewe akili. Ikifika wakati imejaa, ina format vile ambavyo sio vya muhimu vinatoka, vinabaki muhimu automatic min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akahifadhi al-Muwatta akiwa na miaka 10. Wa afta wa huwa ibnu 15 sana, na akakalia kiti cha fatwa akiwa na miaka 15. Shekhe, naam, inawezekana. Na kuna baadhi ya riwaya zinasema alikalia kiti cha fatwa akiwa na miaka 18. Alimamu Shafi'i, tukienda kwa haraka haraka, alibobea katika elimu nyingi.
Miongoni mwa elimu alizobobea ni elimu ya lugha ya Kiarabu pamoja na mashairi. Alimamu Shafi'i alikuwa hujja katika kuitambua elimu ya lugha ya Kiarabu. Na huu ni mlango muhimu sana, hususan kwa wale ambao wanajifunza elimu ya sheria. Kama hujui kanuni na misingi ya lugha ya Kiarabu, utababaishwa sana na tafsiri za kushoto kushoto. Utachezewa sana. Utasomewa nas alafu utafasiriwa tafsiri ambayo si sahihi. Watu watakuchezea tu kupitia kanuni hizo hizo za lugha. Lakini Alimamu Shafi'i alikuwa ameiva sawa sawa, mpaka yeye alikuwa ni hujja. Wanasema akisema Alimamu Shafi'i suala fulani linalohusiana na lugha hakuna tena mjadala. Kwa hiyo alibobea katika lugha ya Kiarabu, lakini vile vile alibobea katika fani ya hadithi, na alibobea vile vile katika fani ya usulul fiqh na fani nyingine nyingi, ikiwemo fani ya tafsiri na zile fani kubwa kubwa ambazo tunazijua. Alimamu Shafi'i alikuwa ni mti, alikuwa ameiva katika fani hizo. Mnajua ameandika kitabu Al-Umm, ameandika kitabu Ar-Risala na vitabu vingine kadha wa kadha. Na wanasema wanachuoni, mnasaba wa Imamu Shafi'i kuandika kitabu akakiita Al-Umm ni kumwenzi mama yake, kwa kuwa amelelewa na mama yake, akaona kwamba mama ndiyo mtu adhimu. Kwa hiyo kila adhim kina haki ya kuitwa mama, ndio maana kitabu chake akakiita Al-Umm. Alimamu Shafi'i pamoja na kusoma kwa mashekhe wengi, lakini kasafiri vile vile miji kadha wa kadha kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Na hii ndiyo sunna ya elimu. Lazima uhame, lazima uwe na wakufunzi. Kuhama maana yake inawezekana huko katika mji uliopo, lakini utatoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujifunza. Hakuna elimu inakufuata dukani kwako, hayo magendo. Na elimu hiyo itakuwa ni harufu tu ya elimu, sio elimu. Elimu siku zote inafuatwa. Alilmu yu'ta wala yati. Elimu inafuatwa, elimu haifati. Elimu ambayo inakufuata, elimu hiyo ina matatizo, na kheri yake na baraka yake itakuwa ni haba mno. Kuna baadhi ya viongozi akiwemo al-Imam al-Bukhari walioishi zama hizo walipata fantashiru kwa salatin. Mnaziita fantashiru Arusha hapa, ile kwenda kufundisha katika nyumba za watu. Hatari sana hii. Hakuna mtoto haendi shule alafu anakuja kufundishwa elimu ya mazingira nyumbani. Hamnaga huyo. Nyumbani itakuwa ni tuition, masomo ya ziada. Lakini kwenye dini hata masomo ya kuanza ya msingi, baba mwanangu bana atakiwa kuchanganyika changanyika, madrasa zenu chafu chafu sana nini, kwa hiyo mwalimu aje tu huku huku. Hakuna elimu hapo, magendo tu. Unajiridhisha tu na kututapeli sisi walimwengu wenzako. Lakini elimu hasa inataka ifatwe. Kwa hiyo anasema baadhi ya wasomi wanawatolea mifano jinsi walipokuwa wanaipa hadhi na heshima elimu. Kuna mmoja aliandikiwa barua na kiongozi kwamba tuna mushkila katika masala fulani, tunaomba uje Ikulu ili uje ututatulie haya masala ya kielimu. Ile barua ile mwanachuoni akaigeuza upande wa pili, ilikuwa imeandikwa upande huu, akageuza huku, akawa anamjibu huyo rais kutoka kwa fulani, akaandika jina lake kwenda kwa kiongozi, akamwambia elimu inafuatwa, elimu haifuati mtu. Akamwambia mpelekeni ili jibu. Wewe ukipata hiyo dili leo fantashi kwa mkuu wa mkoa, si itakuwa dili ya habari ya mjini. Kweli yule sultani alipopelekewa ile barua ikawa lazima afunge safari kumfuata yule msomi. Msomi nyumba yake maskini ya kawaida tu, zikana mbavu za mbwa, ukiingia lazima uiname, kama ilivyo maisha halisi ya wasomi wa zama hizi. Alaysa kadhalik? Na hili ni jambo ambalo limefanya dini iwe inachukiza. Maisha dhalili ya wasomi yana tafsiri kwa kile kizazi chipukizi kwamba ukisoma dini utaishi huna kitu, ukisoma dini utaishi hohe hahe. Kwa hiyo hii ni tafsiri iliyopo kwa wazazi na ni tafsiri vile vile iliyopo kwa watoto.
Ndio maana hata kusoma dini, wanaosoma dini ni mafelia, kwamba huyu amempeleka la saba kafeli, form 4 kafeli, acha tu amalizie umri huko, si ndivyo? Kwa hiyo maisha ya wasomi wa dini siku zote yanakuwa ni maisha ya ajabu ajabu, lakini ni katika jamii ambayo haitambui fadhila za wasomi. Ukienda katika jamii ambazo zinajua fadhila za wasomi, katika watu wanaoishi maisha ya amani, sio maisha ya starehe, maisha ya amani, kwamba kula yake ipo, nyumba yake ipo, kipando chake kipo, ni mashehe. Sasa ukienda miji hiyo, katika elimu zenye hadhi ni elimu ya sheria. Na siku zote hatuwezi kukimbia uhalisia kwamba kinachoonekana duniani ndicho kinachobebwa akilini. Leo wallahi wa billahi wa tallahi, kama mashekhe ingekuwa na maisha mazuri, elimu ya sheria ingekuwa na hadhi. Lakini leo hata shekhe akiwa na gari, basi anaonekana kituko, kapatapi hii gari? Huyu ana maisha ya kununua gari, ana maisha ya kuendesha gari huyu. Akionekana na kijumba kidogo kizuri zuri, pia kesi inawezekana kala za msikitini. Kwa hiyo Sheikh Abdul Karim, chunga bana, watu wanaweza kuwekea kikao hapa, wewe endelea kupangisha hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha yako. Matatizo, huu ndio uhalisia tunaoishi Uislamu. Na leo shekhe akionekana kidogo kafungua hata kibiashara, kaacha dawa huyu. Angalia kutwa anashinda kwenye biashara zake. Wakati huyo anayesema mwenzake kaacha dawa, hata shekhe akiweka darasa haji. Yaani dini tumeigawa, kuna wafanya biashara alafu kuna wakufundisha dini. Haitakiwi kabisa kuchanganyika. Wewe biashara ubaki mjinga hivyo hivyo, na huyu wa dini abaki hatambui chochote katika maisha ya dunia. Auradaha Sa'dun wa Sa'dun mujtami ma hakadha ya Sa'du turadu al-ibil. Na katika watu wanaochangia hili ni nyinyi waumini pia. Kila mmoja na mapungufu yake, lakini katika watu ambao wanafanya mashehe wadharaulike ni nyinyi waumini. Sawa sawa, ni nyinyi waumini. Ukienda katika miji ambayo Waislamu ni wakuslimu, miji hiyo utakuta wasomi wa dini wanaheshimiwa kushinda hata viongozi wa serikali. Kuna bwana mmoja alitoka Marekani akaja Tanzania, yeye ni wakuslimu, akapokewa na shekhe maki mpaka anakuja Tanzania alijuana na shekhe, akaja kutembea na mke wake, akafikizia hoteli. Ikafika wakati shekhe, basi nipeleke kwako angalau nipajue, kuna kesho na kesho kutwa. Shekhe anajitambua, maskini huyu mgeni hana haja ya kufika nyumbani kwangu, lakini ndio ashakuja mgeni sasa, akaenda naye yule bwana, amini usiamini, alipofika kwa shekhe alilia kama nusu saa. Shekhe, unaishi hapa? Mbona katika mji nimepita nimeona nyumba nzuri tu. Wanaishi kina nani hizi nyumba? Hakuna Waislamu wanaishi kwenye nyumba nzuri? Kaambia wapo. Na nyinyi ndio walimu wao, ndio mnawafundisha dini mpaka wamekuwa Waislamu, wanajua kuswali, wanajua kufunga. Sasa kwa nini wanaridhika na haya maisha mnayoishi? Wao waishi maisha mazuri, lakini nyinyi muishi maisha mabaya. Kwa hiyo shekhe kama nusu saa akawa anabembeleza, basi yaishe, nyamaza. Shekhe akajuta kama kumleta. Lakini baada ya pale yule bwana alifanya maamuzi magumu, akamwambia hapana, haiwezekani sisi maamuma tunaishi maisha ya neema, nyinyi viongozi wetu mnaishi maisha ya dhiki namna hii. Alikuwa amekuja ziara ya siku kama 15 na anakwenda kumtembelea shekhe, amebakisha siku kama 5 arudi. Akamwambia siondoki mpaka uhame hii nyumba. Na ama naenda wapi shekhe? Wewe umekuja tu kutembea hapa, niache na maisha yangu. Akamwambia haiwezekani ukaishi hivi. Tafuta nyumba mtaa ambao wanaishi matajiri. Mimi nitalipia kodi ya mwezi mzima, sio mwezi, mwaka mzima. Na wakati unatoka hapa, toka na nguo zako tu, usibebe hata ndoo ya maji. Furniture alimfanyia shopping ya milioni 20. Mpaka vijiko, mpaka toys za watoto akamnunulia. Akamwambia huko kulikobaki tena tutaangalia tunafanyaje, lakini angalau utoke katika maisha haya uende katika maisha mengine. Sijui tumefikiaje huko.
Kwa hiyo mashekhe waliotangulia walikuwa wanajua kwamba elimu ili ipatikane, tunazungumza kwamba Imamu Shafi'i kasafiri na alikuwa na mashekhe. Ili elimu ipatikane ni lazima kuwe na shekhe ambaye unakwenda kujifunza kwake. Lakini turudi kwenye kile kisa, baada ya shekhe kusema kwamba elimu inafuatwa haifati, njoo wewe kama unataka elimu. Yule bwana kweli akaenda. Alipofika kwa shekhe nyumba yake, lala choka mbaya, anagonga mlango, shekhe afungui kwa muda, na anasikia ile hodi. Baadaye akaenda kumfungulia. Kiongozi akasema, shekhe, tumekuja, tumekuletea barua uje, umekataa. Umetuita wewe, tumekuja, tumefika, unatuweka tena mlangoni muda mrefu. Akamwambia, naam, nimefanya makusudi. Wasomi wa dini wanaposimama mbele ya milango ya nyumba za matajiri, dini inadhalilika. Lakini viongozi wanaposimama kwenye milango ya wasomi wa dini, dini inapata utukufu. Kwamba inaonekana mpaka kiongozi amefika pale, huyu ni mtu muhimu, elimu alionayo ni elimu muhimu. Lakini wewe msomi wa dini kwenda kugaragara kwenye milango ya wenye hela, wewe una kitu. Kama ulichonacho ni kitu, hapo unafuata nini? Kwa hiyo Imamu Shafi alikuwa na mashehe, alitafuta elimu, lakini vile vile alisafiri miji kadha wa kadha katika kutafuta elimu. Miongoni mwa miji aliyofika ni mji wa Yaman, na kule ana mashehe. Lakini katika miji aliyofika vile vile alifika mji wa Baghdad akajifunza, na aliishi vile vile katika mji wa Misri na miji mingine kadha wa kadha aliyotembelea Imamu Shafi'i katika kuitafuta elimu. Tutaje sehemu katika akhlaq na tabia za Imamu Shafi'i. Na siku zote wasomi tabia zao zinakuwa tofauti na tabia za wale ambao si wasomi. Al-Imamu Shafi'i hakuwa mtu wa malumbano, kwamba akisemwa na yeye anajibu. Hakuwa hivyo, hususan yule aliyesema kama ni mtu ambaye hana hadhi, anamnyamazia tu. Na nyinyi mnajua mashairi yake maarufu, idha nataqa safihu fala tujibhu, anapozungumza mjinga usimjibu. Na kuna beti nyingine amezitunga, qalu sakatta wa qad khusimta qultu lahum inna aljawaba libabi sharri maftuh. Wale watu waliniambia, kwa nini wewe unanyamaza wakati unasemwa semwa sana? Au inna aljawaba libabi sharri miftah, kwamba unapojibu siku zote unafungua mlango wa shari. Kisha akasema kumnyamazia jahil ndio ukamilifu wa adabu ya yule ambaye amenyamaza. Mwisho akazungumza maneno ambayo mazito, innal usuda la tukhsha wa hiya samita wal kalbu yuhtha wa yurma wa huwa nabahu. Simba anaogopewa ili hali yuko kimya, lakini mbwa anabweka na watu wanaendelea kumpiga mawe. Kwa hiyo mara nyingine heshima haitafuti kwa kuzungumza sana. Zungumza, lakini unachozungumza kiwe cha maana. Inawezekana watu wanakusema, wanakupiga vijembe, lakini hadhi yao haifanani na hadhi yako. Kwa hiyo waache waseme. Sio kila anayesema anaheshimiwa na si kila anayenyamaza anadharauliwa. Ndio maana akasema al-usudu tukhsha wa hiya samita. Ukipita sehemu kuna simba, wewe mwenyewe ndio unaingia baridi, hata kama simba kalala. Lakini mbwa anapigwa mawe na bado anaendelea kubweka. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i alikuwa na tabia ya upole, si mpenda malumbano. Na anasema kama anavyosimulia mwanafunzi wake Ar-Rabi', law aradtu an adha ala kulli mukhalifin kitaban la fa'altu, lao ningelitaka kumwandikia kila anayekwenda kinyume na mimi nimwandikie kitabu naweza, walakin laysa al-kalamu min sha'ni wala uhibbu an yunsaba ilayya minhu shay, lakini kuropoka ropoka sana na kuongea mambo ambayo sio ya muhimu si tabia yangu, na wala sipendi ninasibishwe na swala hilo. Kwa hiyo hii inaonyesha sehemu katika akhlaq na tabia alizokuwa nazo alimamu Shafi'i. Lakini vile vile alimamu Shafi'i Alikuwa ni mtoaji mno katika kile kichache alichojaliwa, alikuwa anatoa. Na sifa hii anapokuwa nayo msomi ambaye Allah kamfungulia ni nurun ala nur. Yani Allah amekupa elimu, amekupa mali, akakupa na mkono mrefu, umemaliza khairi za dunia. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama dunya li arba'ati nafar, hii dunia ni ya watu wanne. Wa kwanza, rajulun atahu Allahu ilman wa mala, ni mja ambaye Allah amempa elimu akampa na fulusi. Fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu bihi rahimah wa ya'lamu lillahi haqqan, anamcha Allah katika ile mali aliyopewa na anaunga kizazi na anatambua haki za Allah katika ile mali aliyonayo. Fahadha bi afdalil manazil, mtu huyu yuko daraja ya juu. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i alikuwa ni mwingi wa kutoa, kuwasaidia wale ambao hawawezi. Mwanafunzi wake huyu Ar-Rabi' kuna kipindi alioa, anasema nilipooa, fasalani Shafi'i, Alimamu Shafi'i akaniuliza, kam asdaqtaha, mkeo umempa mahari kiasi gani? Akamwambia 30 dinari 30, ajaltu minha 6, lakini niliyotanguliza ni dinari 6, kwa hiyo nadaiwa dinari 24. Qala fa'atani 24 dinara, akanipa dinari 24 nikienda kumalizia deni la mahari. Aliyetoa ni alimamu Shafi'i kumpa mwanafunzi wake Ar-Rabi'. Anampa elimu lakini vile vile anampa mali, anamfunza yote kwa ujumla, kwamba ukiwa na elimu fundisha, na ukiwa na mali vile vile toa. Lakini kama una kimoja toa hicho hicho ulichonacho. Kama una elimu toa elimu, kama umejaliwa mali toa mali, kama una vyote basi toa vyote, kila kimoja kwa nafasi yake ama kwa sehemu yake. Na kuna mifano mingine kadha wa kadha inayosimulia jinsi gani alimamu Ash-Shafi'i alikuwa ni mtoaji na hakuwa na roho ya choyo. Lakini alimamu Shafi'i katika sifa zake, anapoombewa mabaya, yeye anamwombea yule aliyemwombea mabaya mazuri. Kuna watu kweli walikuwa na roho mbaya, tena roho mbaya kwa wasomi na kwa wanachuoni. Sikiliza hii simulizi ambayo anasimuliwa na mwanafunzi wake Ar-Rabi'. Anasema, raaitu Ashhaba ibn Abd al-Aziz sajidan yaqulu fi sujudi. Huyu Ashhab ni mfuasi wa Alimamu Malik, na ilifika zama hawa watu wa madhehebu, yani wakawa wanachukia madhehebu mengine, mpaka zikatengenezwa hadithi kwamba ukishikana na madhehebu fulani wewe utaingia peponi. Wafuasi wa madhehebu ndio waliotengeneza na kukawa na chuki. Kwa hiyo Ashhab ibn Abdul Aziz huyu alikuwa ni mfuasi wa madhehebu ya Alimamu Malik. Anasema Ar-Rabi', siku moja nilimuona huyu bwana Ashhab anaswali, alipofika kwenye sijda akawa anasoma dua hii, Allahumma amiti Shafi'iyya la yadhhabu ilmu Malik. Ewe Allah, muondoshe alimamu Shafi'i isije ikasahaulika elimu ya alimamu Malik. Alimamu Shafi'i akapata ile habari kwamba kuna mtu anakuombea dua tena kwenye sijida, sehemu ambayo yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasemaje alimamu Shafi'i? Akajibu kwa mashairi, tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun laystu fiha biawhadi faqul lilladhi yabghi khilafa alladhi mada tahayya lilukhra mithliha fakaanqadi waqad alimu law yanfa'u alilmu indahum la in mittu madda'i alayya bimukhladi. Akamwambia, waambie wale ambao wanatamani mimi nife, hata wao bila ya kutamani kufa nitakufa tu, na kufa sitokufa peke yangu, mimi nitakufa na wao vile vile watakufa. Kwa hiyo ni njia ambayo tutapita wote. Hakukasirika Alimamu Ash-Shafi'i, bali alitoa maelezo kwamba Hakuna haja ya kuomba dua hii, kwa sababu kufa kila mmoja atakufa, hakuna haja ya kuombeana mauti. Lakini vile vile katika tabia alizokuwa nazo al-Imamu Ash-Shafi'i, alikuwa hata anapokhtalifiana na mwingine katika rai na kauli, haiwi ni sababu ya kuachana katika kila kitu. Na hii ni kasumba iliyotusibu Waislamu. Inawezekana kuna masala ambayo yanakubali ikhtilafu, lakini ile ikhtilafu inapotokea inakuwa ndiyo sababu ya iftiraq, huyu na kundi lake na yule na kundi lake. Mmeachana wapi nyinyi nyote Ahlus Sunna wal Jamaa? Huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, na ukiangalia kauli zote mbili wanachuoni wamezisema. Sasa Imamu Shafi hakuwa na tabia hii kwamba anapokhtalifiana na mtu katika masala ambayo yanakubali ikhtilafu iwe ni sababu ya kutengana, la. Na hii haikuwa daab, haikuwa njia wanachuoni wote waliopita. Mnaongea mambo mnakhtalifiana, madamu mambo yanakubali ikhtilafu na kila atakayeshika kauli tofauti na mwingine hatoki katika sunna, basi wanapeana udhuru, rahimahumullahu subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana anaitwa Yunus As-Sadafi anasema ma raaitu aqala min ash-Shafi'i, sijawahi kumuona mtu ambaye ana akili kushinda al-Imam Shafi'i. Umejuaje? Anasema nadhartuhu yawman fi mas'ala, siku moja tulivutana katika mas'ala fulani, yeye anasema hivi na mimi nasema hivi. Thumma iftaraqna, kisha baada ya hapo tukafarikiana, kila mtu akaendelea na shughuli yake. Walaqiyani, siku zilipopita ikatokea siku moja nikakutana naye al-Imam Shafi mtaani. Fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu. Thumma qal, kisha akasema ya Aba Musa, ewe Abu Musa Yunus as-Sadafi, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'ala, hivi haifai sisi tukaendelea kuwa ndugu hata kama kuna masala tumekhtalifiana? Yani tuendelee kuwa ndugu, masala tuliyokhtalifiana yanakubali ikhtilafu. Angalia makundi yaliyopo kwa Waislamu zama hizi, 100 kidogo, wote Waislamu, wa kullu yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhak, na kila mmoja anadai kwamba huwa ala alhaq, na inawezekana haki iko mbali na yeye. Leo angalia, maal asaf, unakutana na mwanasunna mwenzako, inawezekana unamsalimia haitikii, unatabasam yeye kanuna. Lakini mwanasunna huyo huyo anapokutana na mtu ambaye hana dini, si Muislamu, kafiri kwa lugha fasaha, anamsalimia, wanacheka, wanafurahi, watakula pamoja, watakaa pamoja. Lakini wewe mwanasunna mwenzake ambaye mmekosana katika masala ambayo yanakubali ikhtilafu, umekuwa ni adui wa kudumu. Hadhihi qimmatul jahala iyadhan billah. Hiki ni kilele cha ujinga na upumbavu. Leo hakuna wanasunna wasalimiani? Wapo. Kwa nini? Mimi niko na taasisi fulani, huyu yuko na taasisi fulani. Okay, tumekhtalifiana katika nini? Nyinyi mnasema hivi katika masala haya na sisi tunasema hivi. Okay, sisi ndio wa kwanza kusema, au msimamo wetu wako wanachuoni pia wa sunna waliosimama nao, na msimamo wenu pia wako wanachuoni wa sunna waliosimama nao, utakuta naam, wako waliotutangulia. Je, wale waliotutangulia walikhtalifiana? La, hawajakhtalifiana au hawajafarikiana, pamoja na kuwa walikhtalifiana. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo ukirudi katika historia za wanachuoni waliotutangulia unayakuta yako bayana kwamba pamoja na ikhtilafu mahaba yalikuwepo. Alimamu Abu Hanifa madhehebu yake kuna mambo yanaachana na madhehebu ya Alimamu Malik. Alimamu Malik madhehebu yake kuna sehemu yanaachana na madhehebu ya Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i madhehebu yake kuna sehemu yanaachana katika madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, lakini kwa mtiririko kila mmoja ni mwalimu wa mwingine. Alimamu Abu Hanifa ni mwalimu wa Alimamu Malik, Alimamu Malik ni mwalimu wa Alimamu Shafi'i, Alimamu Shafi'i ni mwalimu wa Alimamu Ahmad ibn Hanbal, na kila mmoja anamheshimu mwalimu wake. Pamoja na ikhtilafu iliyopo, Alimamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa mara nyingi anamwombea Alimamu Shafi'i, Mpaka mwanawe akasikia Abdullah akamuuliza, kwa nini unamtaja sana huyu Shafi'i nani? Akamueleza kwamba Imamu Shafi'i ni mtu gani, ni mwalimu wake, amemfunza mengi, lakini ameikhtilafiana naye katika masala ile. Ikhtilafu haikuondoa mapenzi, haikuondoa heshima. Leo wallahi watu wamekuwa majasiri mpaka kuwatukana walimu wao, waliwafuta tongo za kwenye macho, hawajui mbele wala hawajui nyuma, wakawafunza. Wamekwenda mbali na walimu muda wa mwaka mmoja, miezi kadhaa, Arusha nzima hakuna msomi, na wewe umesoma Arusha hapa. Huko ulikofika si ulipita Arusha ukafundishwa hapa hapa? Sasa Arusha jamani hakuna msomi. Ah, maajabu haya jamani. Sasa hao wanaonekana ndio wana sunna, kwamba maneno ya huyu ndio maneno ya haki. La, mwalimu wako atabaki kuwa ni mwalimu wako. Na pale tunapokhtalifiana katika masala, maadama almasala khadi'a lilikhtilaf, maadama masala yanakubali ikhtilaf, hakuna haja ya kufarikiana kwamba huyu kundi lake na huyu kundi lake. Lakini almushkila alan, kila mmoja anataka awe baba na kila baba anataka awe na familia kubwa. Kwa hiyo anaangalia jinsi gani mimi nitakuwa baba na jinsi gani nitatengeneza familia kubwa, haijalishi kwa kufuata utaratibu au kwenda nje ya utaratibu. Huu ndio mushkila. Lakini asli ukiangalia hivi vikundi hivi vya wanasunna ni vikundi ambavyo havina misingi, na masala ambayo watu wamekhtalifiana ni masala ya kawaida mno, na ni masala ambayo yanakubali kumpa udhuru muislamu mwenzako ambaye mmekhtalifiana. Qala al-Imam adh-Dhahabi mu'alliqan ala hadha al-kalam. Al-Imam adh-Dhahabi amesema akitia ta'liq katika haya maneno ya Imam Shafi'i, ya Aba Musa ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'ala. Anasema hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam. Haya maneno yanaonyesha ukamilifu wa akili ya huyu imam, wa fiqhu nafsihi, na fiqhi aliyokuwa nayo. Fama zala an-nudhara'u yakhtalifun, kwani siku zote watu wanaofanana kukhtalifiana ni jambo la kawaida. Mtunzi wa kitabu anasema hadha idha kana alkhilafu baina ahli sunnati ba'dhum ma ba'd, ikhtilafu ambayo inakubali kupeana udhuru ni ile ambayo iko baina ya ahli sunna wenyewe kwa wenyewe, na ndiyo tunayozungumzia na ndiyo inayotutafuna mpaka imekuwa kwa yule ambaye anataka kuingia katika Uislamu hajui aingie wapi, maana anaona sisi tuko tofauti. Wallahi ilifika kipindi Arusha hapa, Allah warehemu, Waislamu wanakwenda kuswekana ndani na ndevu zao, mtu na mzozo wake mpaka hapa anakwenda kumfungulia mashtaka mwana sunna mwingine, anatoka huyu kwa hakimu labda au kwa jaji faragha, anaingia mwana sunna mwingine, mpaka watu wanastaajabu, mbona hawa inaonekana wanafanana? Lakini siku zote ujinga unapotawala, busara huwa inatoweka, na fitna inapotanda, akili pia huwa inaghibu. Na watu siku zote huitambua fitna baada ya kutokea, lakini wasomi huitambua fitna kabla ya kutokea. Lakini tatizo tu, wasomi wanapotoa tahadhari, watu wanakuwa hawawaelewi mpaka wabashiri ile fitna ambayo ilikuwa inatolewa tahadhari. Nasallallahu salam. Kwa hiyo hii khilaf ambayo inatakiwa tuistahimili ni baina ya ahli sunna wao kwa wao, ama ahli albid'a wal ahwa, lakini wazushi fa mawqif ahli sunna minhum almujanaba wa tarki alkalam. Mawqif ahli sunna wanapokhtalifiana na ahli albid'a ni kuwatenga na kuachana nao na kuto kuzungumza nao, lakini baina yao wao kwa wao wanapeana udhuru, wanasameheana, wanafikishiana billati hi ahsan. Al-Imam Shafi'i alikuwa ni kinara katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala hakuwa na mzaha katika hilo, na alikuwa anawakemea vikali mno ahlul bid'a waliokuwa wamedhihiri wakati ule, kama vile ahlul kalam, yani watu ambao wanatanguliza zaidi akili kuliko dalili, wanayapima mambo kwa akili zao pasi na kutumia dalili zilizothibiti, wanaitwa ahlul kalam. Hawa ni ahlul bid'a waliokuwepo zama zile. Aliwapiga vita, aliwakemea. Nini maana ya haya ninayosema? Maana yake ni kwamba alimamu Ash-Shafi'i Hana mahusiano na ahlul bid'ah, hana mahusiano na watu wa bid'a, bali watu wa bid'a anawapiga vita sana. Tutaje baadhi ya mifano. Anasema al-Imamu Ash-Shafi'i, kullu mutakallimin ala al-kitabi was-sunna fahuwa al-jidd, kila anayezungumza kwa msingi wa kitabu na sunna, huyu ndiye ambaye amezungumza kweli. Na sunna inayokusudiwa ni sunna gani? Ni sunna sahiha, ni sunna zilizosihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tutakuja kuyaona muda si mrefu maneno ya Imamu Shafi'i, jinsi gani anavyokuwa mkali kwamba watu wafuate sunna sahihi na zile dhaifu watupilie mbali, hata kama akazisema yeye mwenyewe. Na hii ni nukta ya muhimu sana. Anasema kullu mutakallimin ala alkitabi was sunna fahuwa aljidd, kila anayeongea kwa kuegemea kitabu na sunna, huyu ndiyo kaongea makini. Wa masiwahu fahuwa hadhayan, na yule atakayetoka nje ya kitabu na sunna, huyu anaropokwa tu. Leo unapowasimamishia watu dalili kwamba qala Allahu hakadha, qala Rasulullah hakadha, wanasema hatutaki haya unayoyasema, sisi tunamfuata Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i anasema kwamba kitabu na sunna ndiyo maneno, tofauti na hapo ni porojo. Wapi dalili? Haya hapo unasomewa kabisa maneno kadha wa kadha, kwamba hapa Alimamu Shafi'i kasema jambo fulani linafaa, tujalie ndio yeye aliyesema, lakini Allah amesema hilo linafaa. Je, mtume kaliruhusu swala hilo? Sasa kwa nini anatangulizwa Alimamu Shafi'i alafu anacheleweshwa Allah subhanahu wa ta'ala, anacheleweshwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Huu si Uislamu tulioachiwa na Alimamu Shafi'i, tuliofundishwa na Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i anatuelekeza kwenye alkitabu wa sunna, na anasema anayetoka nje ya hapo huyo anayeongea pumba, maneno yake si maneno. Na kuna nukuu muhimu kutoka kwa Alimamu Shafi'i, anaonyesha msisitizo wa watu kushikamana na sunna sahihi. Mwanafunzi wake Ar-Rabi' anasimulia kwamba amesema Alimamu Shafi'i, idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqulu biha wada'u ma qultuhu. Maneno haya utayapata kwenye Tarikh Ibn Asakir. Tarikh Ibn Asakir. Idha wajadtum fi kitabi, mnapopata kwenye kitabu changu chochote vile, kitabu changu chochote, khilafa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo ni kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqulu biha, shikamaneni na hiyo sunna, wada'u ma qultuhu, wacheni yale ambayo nimeyasema. Hayo nitakuwa nimeyasema kwa kutokujua. Sasa nyinyi mtakapojua hadithi sahihi, wachaneni na yale yangu hata kama nimeyasema, lakini madamu ni kinyume na hadithi, yatupilieni mbali. Haya ni maneno ya nani? Alimamu Shafi'i. Sasa wafuasi wabaya wa madhehebu ya Imamu Shafi'i hawayataki haya maneno. Unaweza ukamwonyesha hadithi sahihi, yeye anakuonyesha maneno ya kwenye kitabu ya kawaida kwamba kasema fulani hivi, huyu fulani anafanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasha wakalla. Lakini vile vile mwanafunzi wake anaendelea kusimulia, na simulizi hii ya pili iko kwenye kitabu Hilyatul Awliya. Anasema nimemsikia Alimamu Ash-Shafi'i anasema baada ya kuambiwa na mtu mmoja kwamba taakhudhu bihadha alhadithi ya Aba Abdullah, kwamba hata wewe unaifanyia kazi hadithi hii ambayo ilikuwa ni hadithi sahihi. Faqala, akasema mata rawaitu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan sahihan walam akhudh bi, wakati wowote nitakaopokea hadithi sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha nisiifanyie kazi, fa ushhidukum anna aqli qad dhahab, mkiniona niko hivyo basi kuweni mashahidi kwamba hapo nitakuwa sina akili. Yani kuna hadithi sahihi nimeijua hiyo hadithi alafu nikaikataa, nitakuwa mwenda wazimu. Tafsiri yake ni kwamba yoyote anayejinasibisha na madhehebu ya Imamu Shafi'i Akaletewa hadithi sahihi akaikataa kwa kushikamana na maneno ya al-Imamu Shafi'i, huyu ni mwenda wazimu. Kwa maneno ya mwenye madhehebu huyu al-Imamu Shafi'i, kwamba yeye mwenyewe hasubutu kufanya hivyo. Panapokuwa na hadithi na anaijua alafu aiache, wakati anaiacha atakuwa mwenda wazimu. Akiwa na akili timamu hawezi kufanya hivyo. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i. Lakini vile vile kuna riwaya nyingine iko kwenye kitabu hicho hicho Hilyatul Awliya. Anasema Imamu Shafi'i, ayu samain tudhilluni, mbingu gani ambayo itanifunika, wa ayu ardhin tuqilluni, na ardhi gani ambayo nitatembea juu yake. Idha rawaitu an rasulillahi hadithan falam aqul bih, nitakapopokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha nisiseme hadithi hiyo, nisifanyie kazi hadithi hiyo. Haya ni maneno ya Imamu Shafi kuonyesha jinsi gani alikuwa mkereketo wa sunna. Lakini si vibaya nikataja athari moja au mbili zinazoonyesha jinsi gani Imamu Shafi hakuwa anawapenda ahlul bid'ah waliokuwepo zama zile, waliodhihiri zama zile, na maana yake ni kwamba watu wa bid'a wote kwa ujumla si vipenzi vya al-Imamu Ash-Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i kuna maneno yake mazuri sana yananukuliwa kwenye vitabu vingi kuhusiana na ahlul kalam. Ahlul kalam tumesema ni watu wa bid'a waliokuwepo zama zile. Anasema hukmi fi ahli al-kalam, hukumu yangu mimi lau nitaambiwa ni wahukumu watu hawa wa bid'a, tuwafanyie taaziri gani, tuwafanyie hukumu gani ambayo itawaumbua na itakuwa ni kemeo juu ya bid'a ambayo wanaifanya. Anasema an yudrabu biljaridi, watiwe mijeledi, wachezee bakora, au kwa lugha nyingine wachezee pongo. Mnajua pongo zile zinazochongwa sasa kutoka kwenye hiyo mitende yenyewe, lile kuti ukichonga ile ya katikati ile ambayo inasukiwa nini mnaita hivi viungo kwa ajili ya kuwezeka, pale katikati pana pongo. Asili yake ile pongo sio kwenye mti wa kawaida, huwa inatoka kwenye kuti la mnazi. Kwa hiyo hata kuti la mtende lina pongo. Anasema an yudhrabu biljaridi, wachezee pongo, wayuhmalu ala alibili, kisha wabebwe juu ya ngamia, wayutafu bihim fil ashair, kisha watembezwe mitaani, yunadi alaihim au yunada alaihim, kisha pawe pananadiwa kwamba jazau man taraka alkitaba wa sunna wa aqbala ala alkalam. Haya ndiyo malipo yule ambaye anaacha kitabu na sunna anaingia kwenye bid'a ya kalamu. Alimamu Shafi huyo anatoa tahadhari na kemeo kwa ahlul bid'a. Sasa hawa leo ambao wanajinasibisha na Alimamu Shafi alafu wanafanya vitu vya ajabu ajabu, kama Alimamu Shafi ingekuwepo ingeshauri hata wafungwe vifungo vya maisha, lakini wanaendelea tu kujipa moyo kwamba sisi ni mashafi, sisi kadha, sisi kadha. Na taban kuna nukuu nyingine zinazoonyesha itikadi sahihi ya Alimamu Ash-Shafi'i, lakini vile vile kuwakemea ahlul bid'a wa aina nyingine. Muda si rafiki sana, naomba nirukiruke baadhi ya vipengele kwa kuwa tayari tumeshamuona Alimamu Shafi'i na mapenzi yake juu ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jinsi gani alikuwa akiwachukia watu wa bid'a na wazushi waliodhihiri zama alizoishi Alimamu Ash-Shafi'i. Kuna nukta muhimu kuizungumzia kwa kina elimu ya Alimamu Ash-Shafi'i, lakini muda nilioafikiana na imamu naona kama vile umeshanikataa na nimezidisha dakika nyingi. Tuliafikiana twende saa 2:15, saa 2:30 tuswali, lakini naona tumesaliwa na dakika 5 ili tuswali. Kwa hiyo naomba mniruhusu moja kwa moja niwatangazie kifo cha Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i maisha yake yaliishi ni maisha ya kufundisha dini, kuwafundisha watu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa umri Wa miaka 54 aliyoishi, lakini ameacha athari kubwa katika ardhi hii, na mpaka sasa tunazishuhudia athari za elimu ya Imamu Ash-Shafi'i kwa kuvisoma vitabu vyake, kuisoma vile vile fiqhi yake. Na hii ni ishara njema mtu kuondoka, lakini khairi alizozifanya zikawa bado zinaendelea. Kuna watu hufa ile hali bado wako hai, lakini kuna wengine wameshakufa lakini bado wako hai. Mfano wa hao ni alimamu Ash-Shafi'i. Tangu mwaka aliofariki mpaka leo unamtaja kama vile kafa juzi. Na babu yako ambaye umemzika mwaka jana, umepita mwaka mmoja tu umeshamsahau. Wallahi hakuna kifo kibaya kama kile ambacho unasahaulika baada ya muda mfupi. Nini cha kufanya? Unatakiwa uache athari katika dini ili uendelee kuombewa na wale ambao watakuja baada yako. Na hili ni jambo adhimu, linatengenezwa, linafanyiwa juhudi. Nabiyullah Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea katika suratu Shu'ara kwamba katika dua alizoziomba, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi ulimi wa ukweli katika wale watakaokuja baadaye. Ulimi wa ukweli maana yake nini? Yani ulimi ambao utanitaja kwa kheri, utaniombea dua. Na hakuna mtume aliyesalimika na jamii zote kushinda alivyosalimika Ibrahim. Ibrahim anatukuzwa na Waislamu, Ibrahim anatukuzwa na wale wasiokuwa Waislamu. Ibrahim kwetu ni abul milla, ndio baba wa milla hii ya tauhid, millata abikum Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala amemjibu dua yake, akamwachia utajo mwema kwa wale ambao wamekuja baada yake, na hii inaendelea ila yaumul qiyama. Na kila mja mwema aliyeacha athari katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bado ataendelea kuombewa kila ambapo anatajwa. Sasa mimi na wewe tumeacha nini ili kesho na kesho kutwa watu watukumbuke? Zaidi ya kuwa ukiondoka wiki moja dunia nzima imekusahau. Alimamu Shafi'i ameacha athari. Leo tunamzungumza Alimamu Shafi'i, unaweza kutasawar ni kama vile tunaishi na sisi zama zake. Wewe ukifa hatuwezi kuzungumzia hivi. Yaani uko hai hatukujui, ukifa tutakujuaje? Uko hai hatukujui, ukifa ndo unasahaulika kabisa. Alimamu Shafi'i anaelezea Alimamu Al-Muzani anasema, dakhaltu ala Shafi'i fi maradhihi alladhi mata fihi, nilikwenda kumtembelea Alimamu Shafi'i katika yale maradhi ambayo alifariki kwenye maradhi hayo. Fakultu, nikamwambia, ya Aba Abdillah, kaifa asbaht, ewe Abu Abdillah unajisikiaje? Farafa ra'sa, akainua kichwa chake kisha akasema, asbahtu min ad-dunya rahila wa li ikhwani mufariqa wa li su'i amali mulaqiya wa ala Allahi warida. Angalia hofu aliyokuwa nayo, asema nimeamka ile hali naiaga dunia, nitafarikiana na ndugu zangu na nitakwenda kukutana na malipo ya matendo yangu mabaya ndiyoyafanya. Naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma adri ruhi tasiru ila janna fauhanniyaha au ila narin fauazziyaha, sijui nitakuwa ni katika watu wa peponi ili nijipe hongera, au nitakuwa katika watu wa motoni ili nijipe pole. Kisha akaanza kububujikwa Alimamu Shafi'i, akatoa mashairi ambayo ni mashairi marefu maarufu, walamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu rajai duna afwika sullama ta'azamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwuka a'zama fama zilta dha afwin 'ani dhanbi lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruma fa in tantaqim minni falastu bi'aisin walau dakhalat nafsi bijurmi jahannama walaulaka lam yughwa biiblisa 'abidun fakayfa waqad aghwa safiyaka adama wa inni la'ati adh-dhanba a'rifu qadrahu wa a'lamu anna Allaha ya'fu tarahuma.
Al-Imam Shafi'i pamoja na juhudi zote alizozifanya, lakini bado ana wasiwasi. Alikuwa na al-khawfu war-raja, na ndiyo hali ambayo inatakiwa awe nayo Muislamu, hata ukiwa mcha Mungu vipi, isifike wakati ukajiaminisha kwamba mimi peponi iwe itakavyokuwa. La, hata ukiwa mbaya vipi, usikate tamaa, rudi na tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Imam Shafi anatokwa na roho, yuko na hali hiyo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara kwamba Muislamu yoyote wakati anatokwa na roho akiwa na al-khawfu war-raja, Allah atamlinda na kile ambacho anakiogopa moto, atampa kile ambacho anakitarajia, yani aljanna. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في البداية والنهاية. الحافظ ابن كثير anasema kwenye kitabu chake البداية والنهاية: وقد كانت وفاته بمصر يوم الخميس وقيل يوم الجمعة في آخر يوم من رجب سنة 404 عن 54 سنة. Al-Imam Shafi alifariki katika mji wa Misri siku ya Alhamisi, na imesemekana kuwa ni siku ya Ijumaa katika siku ya mwisho ya mwezi wa Rajab mwaka 204 akiwa na umri wa miaka 54. Rahimallahu al-Imam Shafi'i rahmatan wasi'a. Nafikiri kwa haya machache tuliyojaliwa kuyasema tumemtambua al-Imam Shafi'i, itikadi yake, mapenzi yake juu ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jinsi gani alikuwa mwiba kwa ahlul bid'a na wazushi, hususan waliodhihiri na waliochipuka katika zama alizoishi al-Imamu Ash-Shafi'i. Hivyo basi al-Imamu Shafi'i ni katika wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa wanaopenda sunna, wanaochukia bid'a. Kama kweli sisi ni wafuasi wa al-Imamu Shafi'i, basi ufuasi wetu utakuwa halisia pale ambapo tutashikamana na kitabu na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Shafi'i atawakataa wote ambao wamezusha walioyazusha katika dini, kisha wakayaegemeza kwa al-Imamu Shafi'i kwamba huu ndio msimamo wa al-Imamu Shafi'i, haya ndio maelekezo ya al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu anawaruka mita zaidi ya 100 kwamba yeye wasia wake watu washikamane na Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuzisimamia sunna na kuzihuisha zile zilizosahaulika miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuonyeshe haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batil atupe taufiki ya kuweza kuiepuka. Ewe Allah, tunakuomba kwa mahaba yako na mapenzi yako utukutanishe na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama, tunywe katika haudhi yake, lakini vile vile tutembee nyuma ya miguu yake mpaka katika pepo yako birahmatika ya arhamar rahimin. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Lakini vile vile tutembee nyuma ya miguu yake mpaka katika pepo yako birahmatika ya arhamar rahimin. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.